Wangu daima ni mhofu nani? Bwana ni njia yangu daima nasonga mbele. Nimwogope nani? Nimhofu nani? Nimwogope nani? Hakuna wa kumshinda Yesu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane wa 23 katika waraka wake wa kitume Pacem in terris, yaani amani duniani, uliochapishwa tarehe 11 Aprili mwaka 1963, mwaka 2023, kanisa linaadhimisha kumbukizi ya miaka 60 tangu kuchapishwa kwake. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema amani inasimikwa katika misingi ya ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Kila mwanadamu ni nafsi yenye haki na wajibu. Hii ni haki ya kuishi na kuwa na maisha na haki za tunu za kimaadili pamoja na kitamaduni. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 27 Novemba mwaka 2022 amekutana na washiriki wa mkutano wa shule nchini Italia zinazounda mtandao wa elimu ya amani kitaifa, mradi ambao utafikia kilele chake mwezi Mei 2023 kwa wanafunzi kufanya upembuzi yakinifu ili kupima mafanikio na hatimaye kutoa mapendekezo yanayopaswa kufanyiwa kazi na jumuiya ya kimataifa. Mji wa Asisi ni maarufu sana katika mchakato wa kuragibisha amani duniani kwa kuiga mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asisi aliyejitenga na familia pamoja na utajiri mkubwa aliyokuwa nao akaamua kuambata ufukara wa kiinjili. Mtakatifu Francisco wa Asisi leo hii ni mfano bora wa kuigwa katika kukuza na kudumisha amani, udugu wa kibinadamu, upendo kwa ajili ya maskini, ikolojia pamoja na uchumi fungamani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Francisco wa Asisi ana mvuto kwa watu wengi kiasi hata cha Baba Mtakatifu mwenyewe kuamua kumchagua kuwa ni mlinzi na mwombezi wake kwa kujikita katika amani, maskini na mazingira. Mkataba wa mfumo mpya wa elimu kimataifa ulitiwa mkwaju hapo tarehe 15 Oktoba mwaka 2020. Baba Mtakatifu Francisco anakazia kuhusu janga la elimu duniani, maana ya elimu, umuhimu wa kupyaisha mfumo wa elimu na hatimaye mambo msingi yanayopaswa kuzingatiwa katika maboresho ya mfumo wa elimu kimataifa. Hii ni pamoja na kuragibisha utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, haki na amani, mafao ya wengi, ukarimu kwa wageni, wakimbizi na wahamiaji, pamoja na ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Hii ni changamoto ambayo imeanza kuvaliwa njuga na viongozi wa kidini, shule, taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu. Baba Mtakatifu anakaza kusema amani ya kweli inafumbatwa katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, na kwamba amani inapaswa kulindwa na kudumishwa na wote. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Misericordia et Misera, yaani huruma na amani, anasema huruma ni kielelezo makini cha upendo wa Mungu unaosamehe, unaoongoa, unaopyaisha na kubadili mwelekeo wa maisha. Ni kielelezo cha ufunuo wa fumbo la Mungu ambalo ni huruma ya milele inayowakumbatia na kuwaambata wote pasi na ubaguzi, kiasi cha kuwakirimia maisha mapya, chemchemi ya furaha na matumaini mapya yanayovunjilia mbali aina na mifumo mbalimbali ya ubaguzi, ubinafsi na uchoyo, ili kutenda wema, kufikiri vyema na kuondoa huzuni moyoni. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya huruma, upendo na mshikamano wa kidogo. Anasema leo hii kuna mashuhuda wa amani pamoja na taasisi mbalimbali zinazotekeleza dhamana na wajibu wake katika hali ya ukimya pasi na makuu.
I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane wa 23, Papa mwema na baba wa amani duniani, alichapisha waraka wake wa kitume Pacem in terris, yaani amani duniani, tarehe 11 Aprili mwaka 1963, wakati ambapo kulikuwa na kipeo cha vita baridi, ujenzi wa ukuta wa Berlini, machafuko ya kisiasa nchini Cuba pamoja na tishio la mashambulizi ya silaha za kinyuklia. Mtakatifu Yohane wa 23 akawataka waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujikita katika mchakato wa majadiliano kama suluhu ya kupambana na tishio la vita. Mwaliko huu ukapokelewa kwa mikono miwili.
Leo hii vijana wa kizazi kipya wanaitwa na kuhamasishwa kusali, kuusoma na kuutekeleza waraka huu ili kufuata njia hii kwa ajili ya kulinda na kudumisha amani duniani. Baba Mtakatifu Francisco amemkumbuka Martin Luther King aliyetunukiwa nishani ya amani kwa mwaka 1964. Alionyesha kwamba alikuwa na ndoto ya amani ambayo ingeweza kufutilia mbali mifumo mbalimbali ya ubaguzi kwa kujikita katika haki, uhuru wa kweli na usawa. Baba Mtakatifu anawaalika vijana wa kizazi kipya kuwa na ndoto na kuwataka kushiriki kikamilifu katika hija kubwa ya vijana wa mataifa yote itakayofikia kilele chake katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani huko jimbo kuu la Lisbon nchini Ureno kuanzia Jumanne tarehe mosi hadi Dominika tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2023 kwa kunogeshwa na kauli mbiu basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Utakuwa ni wakati wa kukutana na vijana wengine wenye ndoto ya amani na udugu wa kibinadamu unaosimikwa katika imani, fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa wale watakaoshindwa washiriki kwa njia ya mitandao ya kijamii. Amewatakia wote safari njema ya kipindi cha Majilio kinachosimikwa katika amani, ukarimu, watu kukutana, kufahamiana na ujenzi wa ujirani mwema, msamaha na huduma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa washiriki wa mkutano wa shule nchini Italia zinazounda mtandao wa elimu ya amani kitaifa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.